Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, wacha tuniweza kuwasalimia Happy Friday ya tarehe 18 mwezi wa Julai mwaka 2025. Taniweza kuchukua muda huu niwakaribishe, niwapashe mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka. Tafadhali usije ukatizama kanda hii kama hujaweza kupiga subscription. So cha msingi wewe piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa ni uchaguzi mkali sana. Utakuwa ni uchaguzi wa kufa kupona. Mbona ninazungumza hivyo? Viongozi ambao waliweza kujiunga pamoja na Rais William Ruto katika kampeni zilizoweza kupita, kisha wakaunda serikali ya Kenya Kwanza, wameanza kugura mrengo wa serikali, wameanza kuhama upande wa serikali, huku ikiwa inaonekana wazi kwamba wanataka kujisimamia tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wengine wameweza kuona kwamba walidanganywa kwamba mambo fulani yatatekelezwa, lakini hayajaweza kutimizwa mpaka sasa hivi. And that is the reason as to why wengi wanazidi kukimbia serikali ya Bwana Ruto. Wa hivi punde mwenye ameweza kuonyesha dalili za kuondoka ni aliye kama waziri mkuu Musalia Mudavadi. Relax, niwaeleze taarifa ambazo zimeweza kutoka, kwa sababu Musalia Mudavadi ameonyesha dalili kuondoka ndani ya serikali wakati wowote kuanzia sasa hivi mpaka 2027. Hatuwezi tukafanya uchaguzi wa 2027 endapo Musalia Mudavadi yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Musalia Mudavadi, kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na TV47, zinasema kwamba baada ya kuweza kuvunja chama chake cha ANC Party, wakashirikiana na Rais Ruto wakavunja chama cha ANC Party, akaingia ndani ya chama cha UDA. Musalia sasa kupitia kwa wale wendani wake ambao walikuwa wameunda chama cha ANC, wameweza kuunda chama kipya ambacho kinasemekana kwamba ni cha Musalia Mudavadi. Ila Musalia Mudavadi ameweza kukataa, kwani hata kipindi ambapo William Ruto aliweza kuunda chama cha UDA alipokuwa ndani ya Jubilee, alikubali chama kile ni chake. Alikataa mpaka dakika ya mwisho, mpaka ilipoweza kufika mwezi wa 5 mwaka 2022 ndipo William Ruto akakubali kwamba yeye ndiye kinara wa chama cha UDA. So sasa hivi hawawezi wakakubali, ama Musalia Mudavadi hawezi akakubali kwamba kile chama ni chake. So kulingana na TV47 wanasema kwamba Godfrey Kinoti, mtu wa karibu sana na Musalia Mudavadi mwenye alikuwa personal assistant, ameweza kuonekana kama ni secretary general wa chama kipya ambacho kimeweza kuundwa. Je, kunani? Sikiliza kwanza hizi taarifa za TV47.
Musalia Mudavadi have now formed a new political party as Democratic National Alliance, DNA. The formation of the new political party has sparked speculations over whether this is a safe haven for the former ANC party leader after he folded the party merge with the ruling party UDA. Mudavadi has, however, denied any links with the new outfit, as Linda Alela now reports.
The DNA party, steered by former Mudavadi ally, says it is sure to take on President William Ruto for the top seat come 2027. However, they fell shy of naming the party's 2027 flag bearer.
But we are encouraging them to To come and occupy the space. That's the assurance that we want to give to our young people. And it's amazing what time can do. If the president has forgotten how he can leave office, he's asked that question, is very relevant. How do you want me to leave? Mr. President, how did you get there in the first place?
It is difficult to imagine a stable Kenya under this presidency beyond just a short distance from where we are today. The recklessness and ruthlessness has been completely out of character.
Your own home base back in Eldoret is saying you should go home. Do Kenyans want to remove President William Ruto? Yes. They are telling him very clearly that you must go. Do they want to do that extra constitutionally? I don't think so, not at all. I don't think there's any individual who has got the capacity to mobilize young people in the manner in which we have seen.
The Democratic National Alliance DNA political outfit today unveiled its members and its party headquarters stationed in Karen, Nairobi, from its previous presence in Mombasa. Pundits have argued that the party that has Dr. Barrack Muluka as the Secretary General and the former PA to the Prime CS Godfrey Kamoti as the party leader is a carpet laid to accommodate Mudavadi's presidential ambitions come 2027.
And the movement has begun. So we expect them to drop that ideology because it does not make sense. When you say that we are coming together because we are cousins and we are campaigning on the platform of being cousins, you are excluding like-minded people who do not belong to the communities that make you think that you are cousins.
We want a country that unites all, and that is the stand of DNA. We must climb down from those ideologies. We must bring the country together. This country can never be on Bantu Nilotes divide.
If I wanted to join another party, I can do it. If I wanted to merge and I had a party, I was leader of a party, I would do it. Okay? So it's very clear. So as far as I'm concerned, a decision was made, the proper party resolutions were undertaken and procedures were followed, and the ANC party merged with the UDA.
Mudavadi, in a recent interview with TV47, termed the claims baseless, reaffirming his commitment to the Kenya Kwanza Alliance under President William Ruto.
You know, ladies and gentlemen, have been telling you that you do not need a rocket science so that you can understand politics. Hapana, hauhitaji mafumbo uweze kuelewa siasa. Wacha tu niweze kukupea jibu mzuri. Kipindi ambapo UDA ilipoweza kuundwa tukianzia 2021, UDA ilikuwa na washirika wa karibu sana wa Rais William Ruto. Lakini William Ruto akakataa na kudinda kabisa akisema kwamba UDA sio chama chake. Lakini mwishowe aliweza kukubali. Umeweza kumsikia Musalia Mudavadi akisema kwamba kama angekuwa anataka kuingia kwenye chama kingine angeingia. Lakini amekataa kuwa na uhusiano na chama hichi. Lakini ukiangalia wale ambao wameweza kuunda chama hichi ni wale ambao walikuwa kwenye chama cha ANC Party, chama ambacho kilikuwa kinaheshimika eneo la magharibi. Musalia aliweza kuahidiwa mambo mengi kama vile 2027 atakuwa running mate wa William Ruto, lakini hilo hajaweza kuliona. Ikawa kwamba Moses Wetangula mwenye alikataa na kudinda kuvunja chama chake cha Ford Kenya anaheshimika kumuliko yeye mwenye aliweza kuvunja chama chake kwa pupa akaingia ndani ya chama cha UDA. Kumbuka kwamba Rais Ruto amesema kwamba 2027 hatahitaji coalition, hatahitaji kitu ambacho kinaitwa muungano, bali atahitaji chama kimoja kikubwa ili kuweza kugombea serikali kwa duru ya pili. Hatahitaji muungano kama vile Kenya Kwanza, atahitaji chama cha UDA peke yake. And that is the reason as to why aliweza kushawishi vyama vingine Vimeweza kuvunja vyama vyao, vimeingia ndani ya UDA. Lakini Ford Kenya. So Musalia Mudavadi yeye peke yake ndiye aliweza kuingia kwa serikali. Wale ambao walikuwa kwa chama cha ANC wakakasirika, wakamsomea moja kwa moja Musalia Mudavadi, wakamwambia kwamba maamuzi ambayo uliweza kuyafanya ni yako wewe kibinafsi, usije ukatuuzisha sisi Mulembe Nation tutaunda chama kipya. Inaonekana Musalia ameweza kupiga darubini, ameona jinsi ambavyo Tawe movement inasonga upande wa magharibi, akaona jinsi ambavyo wananchi walikataa kuingia ndani ya chama cha UDA, akasema kwamba lazima aweze kutafuta himaya yake mahala ambapo atakuwa anajificha. Hii ni ishara kwamba atatoka ndani ya serikali kipindi chochote, aidha aweza kuungana na akina Gachagua, aidha aweza kuungana na viongozi wengine waweze kutafuta serikali ambayo itakuwa inapingana na William Ruto katika uchaguzi ujao. Hizo ndizo siasa za taifa letu la Kenya. Whether you like it or not, hichi chama ni cha Musalia Mudavadi na haitaweza kukawia sana eti kwamba imekawia mpaka 2027 kabla Musalia Mudavadi hajakuwa party leader wa chama hichi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Unanielewa vizuri? Unajua Musalia alidanganyika na ukora za William Ruto eti kwamba atampea cheo Gachagua akiondoka, sasa yeye ndiye atakuwa the second person who is the highest ranked. Lakini wapi? Tumeona hata afisi yake ya Foreign Affairs chama, tunasikia mpaka ile docket ya Prime Cabinet Secretary siku hizi hakuna, amebaki tu na Foreign Affairs. Musalia mwenye alikuwa na ushawishi sasa hivi hana ushawishi. Musalia sasa hivi tangia aweza kuuza chama eneo la Western hata hatambuliki, mtu ambaye anatambulika ni Natembeya. So mambo kama haya ndio ameweza kupiga hesabu, ameona kwamba hapa siwezi nikakaa penye mtu anatuambia kitu hataki kutimiza, penye ninadharauliwa, penye wananchi hawanitaki, wacha niende nikasimame na wananchi. Penye imeweza kufika, mpenzi mtazamaji, it is either you are with Ruto or you are with people. People are against William Ruto. Kenyans are against William Ruto. And William Ruto is against Kenyans. So it is either if you want to win, kama unataka kushinda cheo chochote katika uchaguzi ujao, it is either uko na wananchi, uko na Wakenya ama uko upande wa William Ruto. Lakini kwa Musalia Mudavadi 2027 haitampata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sijui wazo lako ni lipi? Je, haya ni maamuzi mazuri ambayo Musalia ameweza kuyafanya haswa baada ya Gachagua kutimuliwa ndani ya serikali na yeye akaweza kuunda chama chake ambacho atakuja kukitumia kuweza kunegotiate na kuweza kuunda serikali ijayo. See you in the next video. God bless you. Wacha niweze kupata mawazo yako. Je, unaona Musalia Mudavadi ameweza kufanya maamuzi mazuri? Na je, unaona Musalia Mudavadi, William Ruto jinsi ambavyo ni mpelelezi, akijua kwamba hichi chama ni chake, si atatimuliwa ndani ya serikali ama hataweza kuondolewa? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Wacha Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mzidi kuniweka kwenye maombi, mzidi kunitia kwenye maombi, kwa sababu bado sijaweza kupona.